Hello guys, kwa majina naitwa Simon the Best. Ningependa kukukaribisha kwenye simulizi nzuri ya Subira Yangu. Simulizi ya binti ambaye anafahamika kwa jina la Joyce. Joyce ambaye alipitia misukosuko mingi kwenye maisha yake. Unadhani ni yapi aliyomsibu Joyce? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii fupi yenye mengi ya kuhuzunisha, lakini pia usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Simon the Best ili usipitwe na mambo mazuri kama haya. Okay, simulizi yetu inaanza kama hivi. Ilikuwa majira ya saa 9 alasiri katika kijiji cha Kazuramimba, mkoa wa Kigoma. Ilisikika sauti ya binti mmoja ambaye alikuwa akiomba msaada baada ya kupatwa na machungu ya uzazi. Katika hali ya kushangaza, sehemu aliyokuwa hakukuwa na watu walioweza kumsikia, hivyo ilichukua muda na alikuwa akiugulia pasi na kukata tamaa mpaka pale ambapo alipata msaada kwa mama aliyepita kando na makazi yale. Naam, alikuwa ni jirani ambaye kwa jina alimfahamu kama Mama Salome. Basi Mama Salome, kwa kuwa alikuwa na ufahamu zaidi kuhusu suala la ukunga na namna ya kumsaidia mama mjamzito kujifungua, aliutumia muda ule kuweza kumsaidia binti yule aliyekuwa akipata shida kuhusu suala la kuhitaji kujifungua. Ilichukua muda wa masaa kadhaa shughuli ya Mama Salome kumuhimiza binti yule kujifungua kwa haraka, lakini haikuwa rahisi kama ilivyozoeleka. Kilio kilitanda eneo lile ambapo alikuwa mkunga Mama Salome na binti yule. Mama yule mkunga alikuwa akiwaza moyoni, mimba ya kwanza kujifungua huwa zinaleta shida, na siku zote tunashauriwa kuwahi hospitali maana ni hatari kwa mama na mtoto. Ee Mungu, msaidie binti yangu huyu aweze kujifungua salama. Mama Salome aliomba sana kwa imani yake, na baada ya muda kidogo alifika kijana mmoja ambaye alifahamika kwa jina la Samueli, ama mume wa yule binti aliyekuwa mjamzito. Baada ya kukuta mabadiliko pale nyumbani kwake, ilimfanya apate hofu kiasi cha mwili wake kujawa ganzi. Ile hali ya mkewe kupiga kelele wakati anajifungua ilimfanya ajae hofu, lakini hakufa moyo. Alichokifanya, lile jambo alilikabidhi kwa Mungu na kuomba kwa imani sana. Kweli Mungu si Asumani wala Rajabu wa minazi mirefu. Alikisikia kilio chao na kujibu maombi yao. Haikuchukua muda, ilisikika sauti ya kichanga. Ilikuwa furaha sana kwa kijana yule ambaye alikuwa anaitwa Samueli. Alifurahi sana kupata mtoto kupitia mkewe aliyeitwa Zainabu, na mtoto wao walimwita Joyce. Joyce ambaye alizaliwa na wazazi waliotengwa na familia zao, yaani Samueli pamoja na Zainabu walikuwa wakiishi pasi na ushirikiano na familia zao, na waliishi mashambani ikiwa wazazi wao wako mjini. Unadhani kipi kilikuwa sababu ya wawili wale kutengwa na familia zao na kuhamia kijiji cha mbali na familia zao? Eti kwa sababu tu dini zao hazikuwa ruhusu kuoana, ikapelekea mahusiano yao yakawa ya siri. Walikuwa wakishiriki tendo la ndoa pasi na kutumia kinga, na ndipo Zainabu akapata ujauzito. Ujauzito ambao ilikuwa sababu ya kutimliwa nyumbani kwao bila huruma. Zainabu hakuwa na pakwenda zaidi ya kuwaza, Mungu, nitaenda wapi mimi? Leo nimefanya kosa kweli, hadi wazazi walionilea na kunidekeza wamenifukuza kama mbwa, lakini ngoja, yote ni kwa sababu ya upendo wangu kwa Samueli. Sina budi kwenda kwake nimbembeleze, tuishi pamoja ili tulee huu ujauzito.
Zainabu akiwa na hali ya kuchoka kwa yale yaliyomsibu, alitizama simu yake na kuanza kutafuta namba ya Samweli ambayo alikuwa kaisevu tofauti na namba zote, kwani alikuwa kaisevu my love. Moja kwa moja aliamua kubonyeza kibatani cha kupiga. Simu iliita kwa muda na kupokelewa na Samweli. Ilisikika sauti ya kiume upande wa pili, "Hello my dear, uko poa?" Kwa upande wa Zainabu hakutamka chochote zaidi ya kulitaja jina la mpenzi wake, Samweli. Samweli aliitikia, naam mpenzi. Mbona huongei? Uko wapi? Zainabu alihitaji kufahamu Samweli yuko wapi. Samweli alimwambia, nipo nyumbani, nimetulia tu. Bebi, mbona kama hauko sawa? Alichojibu Zainabu, alimtaarifu kuwa anamfuata mahali alipo. Baada ya muda kidogo, Zainabu alifanikiwa kufika nyumbani kwa kina Samweli, huku uso wake ukionyesha kuwa hayuko sawa. Mara tu alipomuona Samweli, aliangua kilio kilichompa wasiwasi Samweli. Samweli alimkumbatia Zainabu na kumuuliza, kuna nini, mbona unalia? Zainabu alimwambia Samweli, nimefukuzwa nyumbani sababu ya ujauzito. Samweli alimtuliza Zainabu huku akifikiria juu ya suala la ile mimba. Je, wazazi wa Samweli watakubali Zainabu aishi na Samweli ikiwa walishawahi kumkataa walipogundua tu ni mtoto wa familia ya dini tofauti na ya kwao? Leo tuishie hapo, usikose sehemu ya pili ya simulizi hii ili kufahamu nini kiliendelea. Ungana nami kwenye sehemu ya pili ili ukafahamu mengi zaidi. Simulizi hii imetungwa nami Simon the Best ambaye inapatikana kwa namba 0622 60 1565. Asante kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Asanteni sana nyote.